Hapa Dar es Salaam. Sikiliza, tubakie kuwa wazi hivi, kama endapo hapa Dar es Salaam patavunjika amani, iliyosababisha kuvunjika amani ni serikali yenyewe. Kwa sababu gani? Imeshindwa kutafuta ufumbuzi thabiti kabisa, sasa inatumia nguvu. Hata ukitumia nguvu na mimi natumia nguvu kwenye chakula nachokula mimi, huwezi jua na familia ya watoto wangapi blaza. Nitakaa nyumbani nitavumilia mpaka lini? Nitaona hivi, shujaa ni yule anayefia katika uwanja wa kivita na muoga ni yule anayefia katika chumba chake. Tumeelewana vizuri? Sasa haiwezekani. Haya, leo hii wewe nenda kamwambie, siombei, lakini nasema ukweli. Leo hii nenda kamwambie mheshimiwa Makalla pale, mwambie hivi, toka kwenye hiyo nafasi kwa hiari, afu ukitoka hapo usajiliwe sehemu yoyote, uone kama atakubali. Haya, hiyo ya kwanza. Ya pili, nenda kamwambie mheshimiwa rais. Sawa, si juzi hapo ulimtikisa tikisa hapa juzi kati hapo anasema kwamba inawezekana sigombee tena. Hakutoka hadharani akasema urais bado nautaka. Sasa sehemu unayopatia kipato mtu akiikanyaga blaza, ile amani inatoweka, na ikishatoweka binadamu anakuwa ni kama mnyama tu. Yaani sikia nikwambie, mtu wote mwenye njaa anafanya maamuzi kama mnyama. Sasa leo hii tumekuwa tunasumbuana, mnasumbua watu wenye madigrii yao. Umeelewa vizuri? Mnasumbua watu wenye masters humu. Kuna watu na masters humu. Mnasumbua watu wenye masters. Kwa nini nimesema hivi, solution kubwa ni hivi. Msomi huyu mpe ajira uone kama atarudi hapa. Lakini ajira zile tunapeana, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa binamu, mtoto wa nani. Haya, nyewe wenyewe waandishi wa habari hapa najua kuna wengine wana degree zao, lakini mmekubali wengine kujiajiri kwenye mitandao ya online. Haya, leo hii tuseme hivi, tunafunga zile online TV. Utaishije? Sikiliza, tubakie kuwa wazi hivi, kama endapo hapa Dar es Salaam patavunjika ama